Refresh.
Okay, now tukianza na story ya kwanza, na kama tunavyofahamu wiki iliyopita kwa kuna vuta ni kuvute nyingi sana mitandaoni kati ya BASATA pamoja na wasanii kutokana na ile kanuni ya 25 kuwa kazi za sanaa au nyimbo za wasanii lazima zipitie BASATA kabla hazijatoka ili kuhakikiwa kimaadili, lakini pia kupewa cheti, huku BAKITA nao wakiwataka wasanii wasitumie tafsida. Sasa basi, siku ya Jumamosi ilifanyika kikao kizito katika ofisi za Baraza la Sanaa la Taifa BASATA cha kujadili kuhusiana na swala hili, ambapo kilihudhuriwa na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa pamoja na viongozi wa BASATA, wasanii, wadau wa sanaa pamoja na media kiujumla. Na mwisho wa kikao, serikali ikatoa tamko la kusitisha zoezi zima la kuwasilisha kazi za sanaa BASATA kabla haijatoka. Sasa tupo na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo akitoa tamko la kusitishwa kanuni ya uwasilishaji wa kazi za sanaa BASATA kabla haijatoka kwenye majukwaa mbalimbali. Na katibu wa chama cha wasanii wa kizazi kipya Samuel Mbwana naye pia ameeleza furaha yake baada ya kauli hiyo kutoka.
Swala la haraka ambalo ningependa kulitolea maelekezo ni kwamba baada ya kujadiliana sasa, ninahairisha utekelezaji wa kanuni ya 25 ili tuweze kujipanga vizuri, kwa maana tushirikishe wadau vizuri kama tulivyojadiliana leo. Tumeanza vizuri na niwashukuru sana wote mlioshiriki. Ninaahirisha utekelezaji wa hii kanuni ya 25 ili tuweze kutafuta kanuni mpya ambayo itaboreshwa na mawazo na mjadala ambao tumeufanya leo. Kwa hiyo BASATA nawaagiza katibu mkuu, BASATA haraka iwezekanavyo waanze mchakato wa kushirikisha wadau ili tuweze kutengeneza kanuni mpya ambayo ina balance kulinda kwa maadili yetu, mila na desturi, lakini isidumaze tasnia kuzalisha ajira na malengo ambayo tayari tumeshajiwekea kama Watanzania. Kwa hiyo hili ningependa tulifanye haraka iwezekanavyo, tutafute kanuni nyingine ambayo itapata faida ya mjadala ambao tumeupata leo, lakini kwa sababu wapo wadau wengine, basi muda utatoa fursa hata kupata mawazo mengine ili kanuni mpya itakapoanza kufanya kazi ya kulinda maadili lakini pia kulea na kukuza tasnia, basi wote tushirikiane katika kuisimamia.
Hali inarudi kama ilivyokuwa zamani, mchakato unaanza upya. Kwa hiyo jinsi tulivyokuwa tunafanya kazi zetu za sanaa zamani, ndio utaratibu uendelee ule ule, na ndio maombi yetu yalivyokuwa tumeyaleta, na Mheshimiwa Waziri ameona na amerudisha na kutoa majibu kwamba amekubaliana na sisi. Kwa kifupi ni kwamba tuendelee kama tulivyokuwa tunafanya zamani. Umenielewa? Ni kwamba media ndo zitakuwa zinahusika na BASATA wapo katika kuangalia kwamba kama mtu kweli umekosea watakuita. Haimaanishi kwamba kwenye kipindi hichi ambacho tunafanya kazi yetu kwamba hautaitwa. Utaitwa kama ukikosea ile too much.
Refresh.